Macho Star Religion, utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Haleluya!
Amina.
Makambi mtaa wa Katoro 2020.
Mungu kwanza, tumika, uheshimiwe na Bwana, tabia ya mtu mzima.
Ya mtu mzima. Makambi mtaa wa Katoro 2020.
Mungu kwanza, tumika, uheshimiwe na Bwana.
Tabia ya mtu mzima.
Tabia ya mtu mzima.
Ya mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Star Religion, tunaingia katika kipindi cha hotuba kuu, na hotuba yetu ya siku ya leo itasimamiwa na Pastor Enoch Sando. Na pia ukitaka kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, ukiingia YouTube andika Matendo ya Kanisa, utatupata kwa uzuri kabisa.
Na ni mwendelezo wa masomo ya mhutubu wetu Askofu Enoch Sando. Ni katika hotuba kuu. Jana jioni tulijifunza neno zuri lililokuwa linasema una macho lakini huoni.
Huoni.
Leo tabia ya mtu mzima, tuna somo zuri linalosema ninaishi maisha ya toba. Haya ni maisha gani? Mimi na wewe hatujui. Tukae makini kubarikiwa na askofu wetu. Kabla hajasimama, nikaribishe kile kikosi kizuri kituongoze na wimbo wa mkutano, wimbo nambari 99.
Tuimbe sote.
Twende kwa Yesu mimi nawe, njia atonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe, hapa asema njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wana na waje atwambia, furahini kwa kusikia, ndiye Mwokozi wetu hasa, na tumtii njooni. Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wangojeani leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zitwitapo, ewe kijana njoo. Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Lize maandiko matakatifu Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13 na ule mstari wa 11, ninasoma: nilipokuwa mtoto mchanga nilisema kama mtoto mchanga, nilipofahamu kama mtoto mchanga nilifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyapatilisha mambo ya kitoto. Bwana atubariki.
Kwa heshima na kichwa mbele za Mungu, tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa jinsi ambavyo unaendelea kuonekana katika kambi hili. Jina lako litukuzwe. Masaa haya na wakati huu tumekuja mbele zako, wakubwa kwa wadogo, tukiwa wanyonge na wadhaifu, hatustahili, tumekutenda dhambi. Baba, tunaomba utusamehe katika mchana huu. Na hivyo tunamweka mkononi mwako mchungaji na askofu mchungaji Sando atakaposimama katika masaa haya, tumie kama chombo, wewe ndo kanene na kutano hili. Na hivyo Baba wa mbinguni, ikiwa kuna mtu amekuja hapa akiwa na mahitaji yake, akiwa ni mgonjwa, tunamuombea kwako, kasikie toba yake katika siku ya leo, kasikie kulia kwake katika siku ya leo, ukamguse. Na hivyo Baba, tembea katika mkutano huu ukiponya magonjwa ya watu wako. Asante Baba kwa sababu utatenda, na tunaomba hayo na kuamini katika jina la Yesu. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ya aliyotusomea fungu kuu katika ibada ya siku ya leo anaitwa Yohana Elias, na aliyetuombea kwa Mungu anaitwa Heri Joshua.
Na mkwaya inayokuja kusimama na kutubariki kwa njia ya wimbo kabla ya mhutubu wetu ni kwaya nzuri ya Katoro Central, inakuja na wimbo wao mzuri unaosema dhambi zetu. Tukae makini kubarikiwa.
Endelea kubarikiwa.
Dhambi zetu hizi tunazofanya zinasikitisha. Badala ya kumuinua Yesu tunamuinua Ibilisi. Neno lasema mtu ashupaze shingo yake itavunjika ghafla na hakuna tiba tena. Neno lasema mtu ashupaze shingo yake itavunjika ghafla na hakuna tiba tena. Bwana, naomba moyo wangu jinyenyekeza, ukiniita nigeuke na kusikiliza. Niwe mtiifu na nizipende sheria zako, kisha yale mema ya nchi juu mbinguni. Bwana, naomba moyo wangu jinyenyekeza, ukiniita nigeuke na kusikiliza. Niwe mtiifu na nizipende sheria zako, kisha yale mema ya nchi juu mbinguni. Baadhi ya nchi zimeshapitisha ndoa za jinsia moja, kufunga ndoa hata na wanyama, mauaji leo kawaida. Dunia imeshazipa kisogo amri za Mungu zote 10. Bwana nifanye niwe mwaminifu hata kufa. Dunia imeshazipa kisogo amri za Mungu zote 10. Bwana nifanye niwe mwaminifu hata kufa. Bwana, naomba moyo wangu jinyenyekeza,
Kipo katika sura tatu ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Kinapatikana katika sura ya 9, kinapatikana katika sura ya 22, kinapatikana katika sura ya 26. Kwa nini Sauli anakwenda Dameski? Dameski inasemekana kulikuwa na idadi kubwa ya Wayahudi ambao inakadiriwa ya kwamba walikuwa waongofu waliogeuka kuwa wafuasi wa Yesu Kristo, na walikuwa wengi na walijaza masinagogi kati ya 30 hadi 40 ndani ya mji wa Dameski. Na kwa hivyo wafuasi hao wa Yesu walikuwa wengi, na ndiyo maana Sauli alipata barua ili kwa kujua wako wengi, wanaume kwa wanawake, aende wakamate na kuwarudisha Yerusalemu. Na dhamira yake ilikuwa ni kuangamiza, dhamira yake ilikuwa ni kuwamaliza, maana wanazungumza habari za Yesu waliyemuona kama mzushi. Wao walijua Masihi bado ajaja. Dhamira ilikuwa ni kuhakikisha watu wanalazimishwa kushika sheria ya Mungu kabla Masihi kuja. Kumbe pasipo kujua, Masihi alikuwa amekuja na amekwisha kuondoka. Na ndipo alipokuwa njiani kabla ya kufika, Yesu akamtokea Sauli. Sauli, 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 mbona unaniudhi? Sauli, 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 mbona huachi utoto? Ukisoma fungu hilo, ukisoma kisa hicho katika Matendo 26 mstari wa 14, maneno ya Yesu kwa Paulo, kwa Sauli yanasema ni vigumu kupiga mateke mchokoo. Mchokoo ni kama umambo wenye ncha kali, na Yesu anamwambia Sauli ya kwamba ni vigumu kwako kupiga mateke mchokoo, wewe ndio utaumia. Unapambana na nguvu usiyoijua, wewe mwenyewe ndio utaumia. Unapambana vita ambayo tayari umekwisha kushindwa. A lost battle. You are fighting a lost battle. So, na ndipo Sauli anamgeukia Bwana anamuuliza, wewe ni nani Bwana? Ndipo anamwambia mimi ni Yesu Mnazareti unayeniudhi. Ndipo Sauli anagundua kwa mshangao, Yesu kumbe yuko hai. Haleluya. Haleluya. Anagundua kumbe anapambana na nguvu isiyo ya kawaida. Na sura 22 mstari wa 10, kwa sababu sura zote hizo tatu nimesema zinataja kisa cha Paulo, na ili uelewe vizuri ni vizuri kuzisoma zote sura hizo zenye visa vyake. Ndipo Sauli anamgeukia Bwana anasema, nifanye nini Bwana? Nifanye nini Bwana? Sikiliza, Sauli sasa anamuita Yesu Bwana. Haleluya. Ishara ya kujisalimisha, ishara ya kusema mimi siwezi, wewe unaweza. Yesu anamwambia nenda Dameski, utaelezwa ya kupasayo kufanya. Sasa Sauli anauliza, nifanye nini Bwana? Yuko tayari kutekeleza maagizo ya yule aliyekuwa kinyume chake. Ukikutana na Yesu hakika ukajisalimisha, utoto wote unastambaratika. Haleluya. Kwa nini Yesu hakumwambia hapo hapo? Nikajiuliza swali, kwa nini hakumwambia hapo hapo yote yanayompasa kufanya? Nikatafakari, bila shaka Yesu alihitaji Sauli apate muda wa faragha, muda wa kutafakari, muda wa kujihoji, muda wa kuungama, muda wa kutubu juu ya makosa ya kitoto na kujitakasa. Akaingia mjini haoni, akakaa siku tatu bila kula wala kunywa, akiomba. Na nikajaribu kuwaza kwamba pengine Yesu alimpofusha kwa siku tatu ili kumsaidia kuwa na faragha zaidi, pengine kumfanya asiwaone wale aliokuwa amedhamiria kuwakamata. Labda angelienda hali anaona, utu ule wa kale ungeweza kusimama. Na kwa hivyo Yesu kwa siku tatu akamfanya asione kabisa chochote yoyote. Akakaa na akaona, kwa sababu sioni, concentration yake ikamwelekea Bwana, akaungama, akatubu na akamlilia Bwana. Haleluya! Kwa siku tatu. Na baada ya siku tatu alitumwa mjumbe kama tulivyosoma, Anania, kumwombea. Sauli amekubali kuanza maisha ya toba. Sauli amekubali kuanza maisha ya toba. Sauli amekubali kuanza maisha ya toba. Ndio maana tunasema mtu mzima anaishi maisha ya toba. Sasa kuna mambo kadhaa ya kujifunza hapa, nayo tamani tuyaangalie kwa muda mfupi kabla ya mwisho wa somo letu. Jambo la kwanza, nimejifunza katika kisa hiki. Ukiwa mtoto unaweza kudhani unamtumikia Mungu, kumbe unapambana na Mungu. Unaweza kudhani unamtumikia Mungu, kumbe unapambana na Mungu. Sauli alikuwa mwenye kiburi. Sauli alikuwa msomi wa kiwango cha juu. Alijivunia elimu yake. Alikaa chini ya miguu ya Gamaliel. Alisoma theolojia yote, akaelewa mambo. Sauli alikuwa mtu anayeweza kudadavua vizuri maandiko. Sauli alikuwa mtu mwenye ujuzi wa kuelezea mambo. Na kwa sababu hiyo alidhania ya kwamba ameshajua habari za Mungu, na kwa sababu hiyo aliposikia habari ambazo alikuwa hajazielewa juu ya Yesu anayeokoa, juu ya injili Yesu aliyokuwa ameileta kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu, Sauli kwa sababu alikuwa hajavuviwa, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa bado hajamkalia, kwa hivyo alibakia tu na elimu yake ya theolojia, na kwa kutumia elimu yake ya kidini ya Kiyahudi akaamua kushambulia, akaamua kusimama kinyume. Sikiliza, unaweza ukadhani ya kwamba unamtumikia Mungu, kumbe unapambana na Mungu. Sauli aling'ang'ania mafundisho yaliyokuwa kinyume na Biblia. Sauli aling'ang'ania mafundisho, taratibu ambazo zilikuwa zinapingana na Mungu aliyedhani anamtumikia, na kumbe alikuwa anapambana naye. Unaweza ukawa una tabia katika maisha yako, mazoea yanayopingana na taratibu za Mungu, taratibu za kanisa, taratibu mbalimbali kama zinavyoelezwa ndani ya kanisa na mafundisho yake. Unaweza ukawa ni mtu mwenye mazoea, tabia, ukadhania kwamba umesimama kumbe umeanguka. Ukadhania kwamba unasimamia kweli, kumbe unapingana na kweli ya Mungu. Unaweza ukadhani unamtumikia Mungu, kumbe unapambana na Mungu. Huo nao ni utoto. Unaweza ukawa unang'ang'ania mafundisho yaliyo kinyume na Biblia na unayashikilia kana kwamba ndio ukweli wenyewe, lakini kumbe uko kinyume na Mungu. Sikiliza, lolote lile unalolifanya lisilokubaliana na mapenzi ya Mungu linaleta maudhi kwa Bwana. Katika maisha yako umeshikilia vitu, umefanya mambo, umeenenda katika njia ambazo zimeleta maudhi kwa Bwana. Unapofanya neno lolote kinyume na kanisa, unamuudhi Mungu. Unapodhania ya kwamba unamtumikia Mungu, lakini kumbe unamshambulia Mungu, unaleta maudhi makubwa dhidi ya Mungu. Na madhara ya utoto mara zote ni kudhani uko sawa, kumbe uko shimoni. Utoto una namna fulani ya kumfanya mtu aridhike. Na mtu anayeridhika ni mtu hatari, kwa sababu ni mtu asiyekuwa, Ni mtu ambaye anaendelea kubakia pale pale. Ni mtu ambaye anajiona ya kwamba tayari amefika, hawezi kupata chochote, hawezi kujifunza chochote. Na wengi wa namna hii ni wale ambao ni rahisi sana kuasi wakarudi nyuma, ambao wanafika mahali wanakinaiwa kuja kanisani, ambao wanafika mahali wanakinaiwa kufanya kazi ya Bwana, ambao wanafika mahali wanakinaiwa hata kuimba. Maana yeye anajiona ya kwamba niye anayejua kuimba, wengine wakiimba wanaharibu. Na kwa hivyo namna bora tu ya kufanya ni kuacha kuimba na wengine, kwa sababu sauti yake nzuri anadhani ya kwamba inaharibiwa na wale wasiojua. Kwa hivyo ni namna nzuri ya kufanya ni kujiengua, akae pembeni. Anaweza akasema mimi nitakuwa naimba solo, lakini asijue kwamba hako katabia ni kakitoto na kanaleta maudhi makubwa kwa Bwana. Mgeukie mwenzako muulize, hivi upo? Jambo la pili, katika masuala ya wokovu, Yesu anashughulika na mtu mmoja mmoja. Bwana asifiwe. Mtu mmoja mmoja. Sikiliza, Yesu alitokea kundi. Sauli alikuwa na kundi la watu waliokuwa wameambatana kwenda naye Dameski. Lakini Yesu alipotokea alidili na Sauli peke yake. Yesu hakusema Sauli, Sauli, mbona mnaniudhi? Alisema Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Na mazungumzo yaliyokuwa yanaendelea kwa mujibu wa sura ya 22 na 26 ya kitabu cha Matendo na 9, utagundua Yesu anazungumza na Sauli peke yake. Anamuuliza Bwana, wewe ni nani? Anasema mimi ni Yesu Mnazareti unayeniudhi. Nifanye nini Bwana? Anasema ingia, simama, nenda Dameski na utaelezwa yote ya kupasayo kufanya. Sio mtaelezwa. Kwa maneno mengine, wokovu ni wa mtu mmoja mmoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani unapaswa ufike mahali kama Mkristo, ufike mahali usimame kwa miguu yako. Ule Ukristo wa mkumbo mkumbo umepitwa na wakati. Ule Ukristo wa kuona nani amefanya nini umepitwa na wakati. Simama kwa zamu yako, mtumikie Bwana. Haleluya. Simama kwa zamu yako, mfanye Mungu kuwa wa kwanza. Simama kwa zamu yako, mtii Bwana. Simama kwa zamu yako, mfuate Bwana. Simama kwa zamu yako. Maana Mungu anashughulika na mtu mmoja mmoja. Nikupe habari njema. Kama ungelikuwa ni wewe peke yako, Yesu bado angelikuja kwa ajili yako. Haleluya. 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 Kwa sababu wokovu ni wa mtu mmoja mmoja. Nikupe habari nyingine njema. Yesu anapotazama hata kwenye mkutano huu wa makambi, hamuwazii mtu mwingine yoyote kwa ajili ya wokovu isipokuwa wewe. Nimesemaje? Isipokuwa? Isipokuwa? Hujasema vizuri. Isipokuwa? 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 Nimesema isipokuwa wewe. Nimesemaje? Nimesema isipokuwa wewe. Mgeukie mwenzako mwambie isipokuwa wewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu akiangalia, Yesu haangalii kundi. Yesu haangalii kundi. Sikiliza, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Hata akamtoa nani? Ili kila mtu, sio wale watakao amini. Kila mtu. Ni swala la mtu mmoja mmoja. Bwana asifiwe. Ni swala la mtu mmoja mmoja. Kila aaminie. Mungu anatafuta mtu, mtu, mtu. Na ndiyo maana Yesu, ukisoma katika historia ya Biblia, alikuwa anasafiri, anatembea umbali mrefu, hakukuwa na magari, anatembea umbali mrefu, anasafiri ndani ya maji, akienda anakutana na mtu mmoja tu, anamweka huru. Haleluya! Mtu mmoja mmoja, mmoja mmoja, mmoja mmoja, na huyo mmoja katika makambi haya ni wewe. Haleluya! Wewe ndiye ambaye Yesu ameamua kushughulika kukutafuta, anakutarget. Wewe ndiye target ya wokovu. Haleluya! Wewe ndiye target ya wokovu. Na ndiyo maana unaona Anania naye ni nabii. Yesu anamfunulia na anamwambia Anania, nenda katika mji wa Tarso, kutakuwa na mtu mmoja anaitwa Sauli wa Tarso, nenda umwekee mikono. Naye ameona kuna mtu anakuja, mwekee mikono apate kuona. Anasema, Bwana, huyo jamaa nimesikia ana waraka, ana kibali cha kukamata watu, ana dhamira ya kuwaua watu, ameua watu wengi. Na Mungu anamwambia acha utoto, simama uende. Huyo nimekusudia awe chombo changu. Usihangaike wewe kazi yako ni kwenda na kufanya nachokuambia. Habari za namna itakavyokuwa niachie mimi. Haleluya. Mimi ndio ninajua namna ninavyomshughulikia. Mimi ndio ninajua namna nilivyokusudia kumtumia. Wewe nenda. Na ndio maana unaona kuna muujiza fulani unatendeka. Mungu anamfunulia Anania. Wakati huo huo Anania anapata maono, Sauli naye anapata maono ya kwamba anakuja Anania. Wokovu ni wa mtu mmoja mmoja. Sayansi ya wokovu ni isiyo ya kawaida. Sayansi ya wokovu ina ladha kubwa. Haleluya. Ina utamu usio wa kawaida. Na sasa Sauli aliyekuwa kinyume na Mungu sasa anawasiliana na Mungu, yuko kwenye maombi. Safari ya maisha ya toba imeanza. Ndipo nikajifunza kwamba usimkatie mtu tamaa. Usimkatie mtu nini? Usimkatie mtu nini? Yaani hata yule unayeona hafai usimkatie tamaa, kwa sababu kutokea kwa mtu asiyefaa, Mungu anaweza akatengeneza chombo kinachofaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nitalitaja vizuri jambo hilo hapo baadaye kidogo. Lakini jambo la tatu ni hili. Yesu akikutokea ni fursa ya kujisalimisha. Yesu akikutokea ni fursa ya kujisalimisha. Yesu alipojitokeza kwa Sauli akiwa njiani kwenda Dameski, Sauli alijisalimisha. Sauli alianza kusema, Bwana, unataka nifanye nini? Katika makambi haya Bwana anajitokeza. Bwana anajitokeza. Bwana anajitokeza. Utafanya jambo jema kumuuliza tu Bwana, unataka nifanye nini? Katika makambi haya siku hata siku, muulize Bwana wakati wote ukiwa kwenye viwanja hivi vya makambi, Bwana, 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 unataka nifanye nini? Umekuja hapo nasikia waimbaji wanaimba, wachungaji wanafundisha, mahubiri yanatolewa, mausia yanatolewa. Muulize Bwana, Bwana, unataka nifanye nini? Makambi haya yasikupite kabla hujapata mafunuo ya kile Bwana anachotaka ukifanye. Na kwa hivyo jambo bora la kufanya ni kutumia fursa hii kujisalimisha kwa Bwana. Yesu akikutokea ni fursa ya kujisalimisha. Kumbuka anaweza akajitokeza kwa namna tofauti tofauti, hata kupitia biashara yako, hata kupitia ajira yako, hata kupitia ugonjwa, hata kupitia ajali, anaweza akakutokea. Usipoteze fursa ya kujisalimisha kwake anapojitokeza. Ni kwa sababu Sauli Aliyekuwa Paulo baadaye, kwa sababu alijisalimisha. Ndiyo maana Mungu hata kabla hajaanza kufanya kazi alimchagua kuwa chombo chake kiteule. Yaani Mungu ana namna fulani ya kumtazama mtu. Na unajua anasubiri tu mtu fulani ajisalimishe kwake. Ana namna fulani ya kumfanya mtu afae. Haleluya. Haleluya. Ndio maana akamfanya Sauli kuwa chombo chake kiteule, kubeba jina lake kote ulimwenguni. Na ushahidi uko wazi wazi juu ya yale ambayo Paulo aliyafanya baadaye. Hayo yote yanaashiria maisha ya toba. Haleluya. Lakini jambo la nne ambalo ninapenda nilikazie, nimekuwa nikilitajataja lakini nilikazie. Jambo la nne, Mungu hatuiti kwa sababu tunafaa. Mungu anatuita ili atufanye kufaa. Mungu anapokuita, sikiliza, hasubiri upukutishe utoto wote. Mungu anasema njoo ulivyo, njoo na utoto wako. Huwezi ukauondoa, huwezi ukajibadilisha. Mimi ndiye ninajua sayansi ya kumfanya mtu atoke kwenye utoto aingie katika utu uzima. Mungu hatuiti kwa sababu tunafaa. Mungu anatuita ili atufanye kufaa. Anatafuta fursa ya kutufanya kuwa watu wazima. Anatafuta namna ya kututengeneza kuwa vyombo viteule kwa ajili ya kazi yake. Haleluya. Amebadilisha majambazi na wako walio wainjilisti wakubwa hivi leo. Amebadilisha wazinzi, amebadilisha walevi, amebadilisha wanywa gongo, amebadilisha watu wa kila aina, kila sampuli. Amebadilisha waongo, amebadilisha wachawi, amebadilisha washirikina, amebadilisha wezi wa zaka na sadaka. Amebadilisha. Yesu amebadilisha. Yesu ana uwezo wa kubadilisha. Haleluya. Anaweza kubadilisha maisha yako. Anaweza kukubadilisha. Anaweza kukutengeneza. Anaweza kukufanya ufae. Haleluya. Katika makambi haya Yesu anapita, anamtafuta mtu mmoja amtengeneze. Ninapenda nikupendekezee, jiweke, jilengeshe, jilengeshe kwenye nafasi ambayo utakutana na Bwana akutengeneze. Bwana asifiwe. Jambo la tano, mtu mzima hana magamba machoni. Mtu mzima hana magamba wapi? Machoni. Hili ni jambo kubwa. Anania alipomwekea Sauli mikono akamuombea, Biblia inasema vikaanguka kutoka machoni pake vitu kama nini? Vitu kama magamba. Hicho ni kielelezo cha mabadiliko, kwamba Sauli amebadilishwa. Alipofushwa kwa habari ya mambo ya kitoto ya zamani, akafumbuliwa macho kwa habari ya mambo ya utu uzima. Bwana asifiwe. Kabla hajakutana na Yesu, Sauli alikuwa anaona, lakini alikuwa anaona kitoto. Haleluya. Halo, halo. Alikuwa anaona nini? Alikuwa anatazama kitoto. Alikuwa anaona, akiona watu anatamani kuwaua, akiwaona watu anatamani wasifanikiwe, akiwaona watu anatamani kuwasengenya, akiwaona watu anatamani wamalizike. Alikuwa anaona kitoto, alikuwa anaona kitoto kabla hajakutana na Yesu, kabla Yesu hajamtokea. Lakini Yesu alipomtokea, macho yake yakapofushwa.
Macho ya kitoto yakapofushwa, kuona kitoto kukaharibiwa. Akakaa siku 3, akafumbuliwa macho. Haleluya. Alipofumbuliwa macho, sasa haoni tena kitoto, sasa anaona kama mtu mzima. Bwana asifiwe. Na unajua Paulo anaandika katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3, anasema kama ni habari ya kujisifia, mimi nalikuwa Mwebrania wa Waebrania, Farisayo wa Wafarisayo, mtunza sheria mashuhuri, shupavu shupavu wa sheria. Lakini hapo, tokea hapo nilipokutana na Yesu, mimi kuanzia wakati huo, kwa faida ya kumpata Yesu, nimeyahesabu mambo yote kuwa kama mavi. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimehesabu mambo yote kuwa kama mavi. Yaani yale mambo ambayo Sauli alikuwa naona mazuri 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 mazuri, hayo ndiyo aliyahesabu kama mavi. Sasa anaona kiutu uzima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani Mungu afanye muujiza katika makambi haya. Yale mambo ya jana uyaone ndiyo mavi. Mbona mseme amina? Yale mambo ambayo unayawaza unaona ndiyo ya faida, kiburi kile unachojivunia, namna unavyoona kwamba uko sawa, ona hayo yote ni mavi. Yaani unadhani ya kwamba ni wewe tu unayeweza, ni wewe tu unayetegemewa, ona hayo ndiyo mavi. Yaani kujisifusifu, kujiinua inua, ona kwamba hayo yote ni nini? Sijawasikia ni nini? Sijawasikia ni nini? Yaani tabia zile za kale, tabia za michepuko chepuko, geuka uone kama ni mavi. Jamani, Bwana asifiwe. Tabia za uongo uongo, tabia za usengenyaji sengenyaji, tabia za imani imani mbaya, za kishirikina shirikina, ona yote hayo kama ni mavi. Lakini sikiliza, huwezi ukayaona hivyo mpaka muujiza wa kukutana na Yesu ukutokee. Na katika makambi haya muujiza uko hapa. Bwana asifiwe. Muujiza uko hapa. Mwambie Yesu, ondoa magamba kwenye macho yangu. Haleluya. Ondoa magamba, ondoa magamba, ondoa magamba, ili nipate kuona. Maana huwezi ukawa kiongozi mzuri ndani ya kanisa ukiwa na magamba machoni. Siwezi kuwa mchungaji bora nikiwa na magamba machoni, maana nitakuwa sioni vile Yesu anavyoona. Mwambie Yesu aondoe magamba. Wewe mwimbaji, mwambie Yesu aondoe magamba. Wewe mshiriki, mwambie Yesu aondoe magamba. Wewe mchungaji, mwambie Yesu aondoe magamba. Wewe mzee wa kanisa, mwambie Yesu aondoe magamba. Wewe ambaye ni mgeni, mwambie Yesu aondoe magamba, ili upate kuona kwamba hii ndiyo njia ya Bwana. Hii ndiyo njia ya kweli. Hii ndiyo sabato ya Bwana. Hizi ndizo amri za Mungu. Kabla ya hapo unaweza ukaona amri za kibinadamu ukadhani ndizo za kweli. Unaweza ukaona Jumatatu ukaona ndiyo ya kweli. Unaweza ukaona Jumanne ukaona ndiyo ya kweli. Unaweza ukaona Ijumaa ndiyo ya kweli. Unaweza ukaona Jumapili ukasema ndiyo ya kweli. Lakini ukikutana na muujiza wa Yesu akaondoa magamba, ukifumbuka macho utagundua sabato ya siku ya saba. Jamani, mbona msemi amina? Kwa sababu macho yamefumbuliwa na magamba yamedondoka. Jambo la mwisho, Yesu anatamani kuambukiza roho ya utume kwa kila mtu. Hiyo roho ya utume ni roho ya utu uzima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo roho ya utume ni roho ya utu uzima. Na Yesu anatamani kila chote kilichopotea kipate kuokolewa. Sauli aliambukizwa roho ya utume. Na roho ya utume ukisoma katika fungu la 19 kwenda fungu la 20, mara tu baada ya Sauli kuombewa, magamba yakatoka. Biblia inasema akaamka, akala, akanywa, Bwana Yesu asifiwe.
Roho Mtakatifu akashuka juu yake, na baada ya hapo Sauli moja kwa moja akaingia kwenye yale masinagogi. Sasa ajenda imebadilika. Sio ajenda ya kwenda kuwakamata watu wa Bwana, sio ajenda ya kuwakamata wale wanaoliitia jina la Yesu. Sasa ajenda imebadilika. Sasa anaenda kuwatia moyo, sasa anaenda kuwahubiria wengine, sasa anaenda kumuinua Bwana, sasa anaenda kumshuhudia Yesu, sasa anaenda kuambia nimekutana na Yesu, amebadilisha maisha yangu. Bwana asifiwe. Ajenda imebadilika. Anatamani kumuinua mfalme shujaa wa msalaba. Anakwenda akiwa na jina la Yesu ambalo muda siku tatu zilizopita alikuwa kinyume na jina la Yesu. Siku tatu baadaye yuko kwa ajili ya jina la Yesu. Anatembea kwa ajili ya jina la Yesu. Anahubiri kwa ajili ya jina la Yesu. Anamuinua Yesu, anashuhudia juu ya Yesu, anahubiri juu ya Yesu, anatangaza juu ya Yesu, anaomba kwa jina la Yesu. Haleluya! Kwa sababu Yesu alimwambukiza roho ya utume na akamwambia Anania, huyo nimekusudia aweze kuwa chombo changu ili aweze kubeba jina langu kote ulimwenguni. Haleluya! Hili jina ambalo alilipinga, hilo ndilo atakalolibeba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hivyo vyote ni viashiria vya maisha ya toba. Maisha ya toba yanaambatana na kuwa mnyenyekevu. Maisha ya toba yanaambatana na kujisalimisha kwa Bwana. Maisha ya toba yanaambatana na kushikwa shauku ya kutamani kuona wengine wamebadilika, wengine wameokolewa. Maisha ya toba yanaambatana na mabadiliko. Ulikuwa unafanya jambo moja, sasa unafanya jambo lingine. Ulikuwa unapenda haya, sasa unayachukia. Ulikuwa unayachukia haya, sasa unayapenda. Haleluya! Kuna badiliko. Maisha ya toba yanaambatana na mabadiliko ya kweli. Ulikuwa mwizi wa zaka, sasa unahubiri juu ya zaka. Haleluya! Ulikuwa mpinzani ndani ya kanisa, sasa wewe ndio sapota mkubwa ndani ya kanisa. Ulikuwa mvurugaji wa kwaya, sasa wewe ndio mjenzi mkubwa wa kanisa, wa kwaya ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unapinga maendeleo, lakini sasa wewe ndio sapota mkubwa wa maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji endeleeni tu kuja. Maana naona hata ninyi roho ameshapanda. Bwana asifiwe. Njoo tu, njoo tu, njoo tu. Na hata hivyo, wangapi wanasema Bwana nisaidie kuishi maisha ya toba? Bwana asifiwe. Simama pale ulipo. Wakati waimbaji hawa wanakwenda kuimba, naomba niwaite wale ambao Roho wa Mungu anazungumza nao, maana tumetangaza ubatizo, na unajua ubatizo ni moja ya tangazo ya kwamba nimekutana na Yesu, amenibadilisha. Bwana asifiwe. Wanaosema tunataka kubatizwa. Wakati waimbaji hawa vijana wanaimba, wewe ambaye hujajitoa jana, hujajitoa jana mchana, jioni, na uko hapa, dada, kaka, baba, pengine ulikuwa darasa la ubatizo, hujabatizwa. Pengine ulikuwa umerudi nyuma na unasema ninatamani kufanya maagano na Mungu wangu, njoo mbele. Pengine ulikuwa bado hujafanya uamuzi, ulikuwa pengine dhehebu fulani, dini fulani, au ulikuwa huabudu mahali popote, lakini unasikia sauti ya Bwana inakuita. Wachungaji wako hapa, wako tayari kukushika mkono, kukupokea. Wewe dada, wewe kaka, wewe baba, wewe mama, unaposikia sauti ya Bwana Usifanye mgumu moyo wako. Njoo tu haraka, hata kabla waimbaji hawajaanza kuimba, wewe anza kutembea kuja mbele haraka. Tunataka kuomba kwa ajili yako. Unasema nataka kubatizwa. Wale wote wanaotaka kubatizwa njooni mbele. Njoo mbele. Kama uko una jirani yako na unatamani kumtia moyo na unaona pengine ana sita sita, mshike mkono, njoo naye mbele. Njoo mbele, njoo mbele. Sasa njoo, njoo mbele. Mungu akubariki dada. Mungu akubariki. Tunakusubiri, tunakusubiri, njoo. Mungu akubariki rafiki. Tunakusubiri. Tunakusubiri. Mungu akubariki dada. Mungu akubariki. Njoo, njoo kwa Yesu. Njoo, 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 njoo haraka, njoo, njoo. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Usisite site katikati ya mawazo mawili. Ikiwa Bwana ndiye, mpokee mchana wa leo. Mungu akubariki mama. Mungu akubariki. Tembea kuja mbele. Mungu akubariki dada. Kuna mwingine? Njoo kwa Yesu. Njoo, njoo, njoo haraka. Tunataka kuomba. Njoo, njoo mbele. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Mungu akubariki rafiki. Mungu akubariki rafiki. Mungu akubariki mama. Kuna mwingine? Njoo. Kuna mwingine? Njoo.
Mara nyingi
Tunakusubiri. Njoo.
naja kwako
Tembea kuja mbele, tembea kuja mbele, tembea kuja mbele.
Majaribu mengi sana yananiandama Bwana, naja kwako e Mwokozi wangu uniokoe. Mara nyingi nimetanga mbali nawe Bwana, naja kwako
Je, kuna mwingine? Njoo kwa Yesu. Leo unaposikia sauti yake, usifanye mgumu moyo wako. Mungu akubariki mama.
Majaribu mengi sana yananiandama Bwana, naja kwako e Mwokozi wangu
Barikiwe sana. Kuna mwingine? Njoo kwa Yesu. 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 Come. Come to Jesus. Njoo kwa Yesu. Huji kwa Enoch. Huji kwa kanisa, unakuja kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Kuna mmoja tunataka kuomba baada ya waimbaji hawa. Njoo kwa Yesu. Usisite site katikati ya mawazo mawili.
Ewe Bwana wangu, usiniache,
Mpe Yesu ndiyo yako. Njoo kwa Yesu. Mpe Yesu ndiyo yako.
sina mwingine wa kunitoa dhambini.
Sauli alimpa Yesu ndiyo, na wewe mpe Yesu ndiyo yako.
Ninakuhitaji sasa, unishike mkono wangu, nisianguke katika shimo la dhambi.
Tembea kuja mbele, tembea kuja mbele. Tembea kuja mbele.
Ninakuhitaji sasa, unishike mkono wangu, nisianguke katika shimo la dhambi.
Mungu anatamani akutengeneze uwe chombo chake.
Ewe Bwana wangu, usiniache,
Jisalimishe kwake. Anatamani uwe chombo kiteule kwa ajili ya wokovu wa wengine.
sina mwingine wa kunitoa dhambini.
Njoo, salimisha maisha yako. Unasema nataka kumpokea Yesu. Nataka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninakuhitaji sasa, unishike mkono wangu, nisianguke katika shimo la dhambi.
Tembea kuja mbele. Tembea kuja mbele.
Ninakuhitaji sasa, unishike mkono wangu, nisianguke katika shimo la dhambi.
Mungu akubariki dada. Mungu akubariki dada. Mungu akubariki dada. Pengine yuko mwingine.
Mara nyingi, nimetanga mbali nawe Bwana, naja kwako Mwokozi,
Pengine yuko mwingine katikati yetu. Njoo kwa Yesu. Njoo, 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 njoo haraka.
Wala huwezi ukajua mchana utakuwaje kwako
Majaribu mengi
ama kesho itakuwaje kwako. Leo ndiyo siku ya wokovu.
Mwokozi wangu,
Sasa ndiyo saa maalum kwa ajili ya wokovu wako. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu.
Naja kwako
Njoo kwa Yesu. Njoo. Ukipiga hatua moja kwenda kwa Yesu, atakupa ujasiri wa kupiga ya pili, ya tatu kuelekea wokovu wako.
Mwokozi wangu,
Piga hatua. Mungu akubariki rafiki. Piga hatua kwa ujasiri mkubwa. Piga hatua.
Naja kwako
Mungu akubariki rafiki kwa kumshika ndugu huyo mkono.
Majaribu
Mshike mkono rafiki yako pembeni,
yananiandama Bwana, naja kwako
mtie moyo kuja kwa Yesu. Mungu akubariki rafiki. Sasa tunakwenda kuomba. Ikiwa kuna yeyote yupo na unasikia Roho wa Mungu anazungumza nawe, usiogope halaiki ya watu. Maana Yesu anasema watakaonionea aibu mbele za watu, na mimi nitawaonea aibu mbele za Baba yangu wa mbinguni. Lakini watakaonikiri wazi wazi mbele za watu, nami nitawakiri wazi wazi mbele za Baba yangu wa mbinguni. Tembea kuja kwa Yesu. Hata wakati tunapokwenda kuomba, na nikimwomba Pastor Nyangusu aje hapa kwa ajili ya ombi, njoo, tembea tu kimya kimya. Mungu akubariki binti. Tembea tu kimya kimya. Tembea tu kimya kimya. Njoo mpokee Yesu. Maisha haya ni mafupi. Maisha haya ni mafupi. Huu ni muda tu wa rehema. Tumia rehema hii vizuri. Tumia rehema hii vizuri. Na nikutie moyo wewe uliye mwenyeji hapa, kaone furaha wengine wakiokolewa. Kwa hiyo ukitoka hapa, nenda mlete mwenzako, nenda mlete jirani yako, rafiki yako kwa ajili ya kuokolewa. Nenda shughulika kuona wengine wameokolewa. Yaani moja ya dalili ya kwamba kweli unaishi maisha ya toba ni kutamani wengine kuokolewa. Ni kutamani kila mmoja ameokolewa. Yaani usimkatie mtu tamaa. Yule unayedhani ya kwamba ni kahaba, hawezi kufaa mbele za Bwana, huyo ndiye Yesu anayemtaka. Huyo ambaye anaonekana ni kinyaa kwenye jamii, huyo ndiye Yesu anayetamani kumtengeneza. Kwa sababu Yesu hakuja kwa ajili ya wenye afya, alikuja kwa ajili ya wagonjwa ili awape afya. Hakuja kwa ajili ya wenye haki watakatifu, alikuja kwa ajili ya wasio haki wa dhambi ili awafanye kuwa haki. Kwa hiyo shughulika kuona mtu mmoja ameokolewa wakati kila jicho limefumbwa.